Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dada zangu katika iman, tutaendelea na darasa yetu na leo hii nitazungumzia kuhusu Muislamu baina ya dini na utajiri. Muislamu baina ya dini na utajiri. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika Quran Surat Al-Mulk aya ya 15, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim. Huwa alladhi ja'ala lakumul arda dalulan famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhi nushur. Yeye ndiye aliyeidhalilisha ardhi kwa faida yenu, basi tembeeni katika pande zake na kuleni katika riziki zake, na kwake yeye ndio kufufuliwa. Dada zangu katika imani, yatupasa kutambua kuwa utajiri ni neema kubwa ambayo Allah subhanahu wa ta'ala hakuneemesha baadhi ya waja wake. Hivyo aliyeruzukiwa mali na akaitekeleza haki ya mali ipasavyo huwa amefikishwa katika kheri na furaha ya milele. Dada zangu katika imani, lakini kutokana na vitendo ya baadhi ya matajiri wametokea watu katika umma huu wanaozitazama mali kuwa ni kitu cha shari na chenye mwisho mbaya, na hii fikra si kweli kabisa, dada zangu katika imani, kwani katika Quran tukufu kuna amri ya kutoa zaka na sadaka ili kuwasaidia maskini, mafakiri na kujenga misikiti na madrasa na mambo mengi tu ya kheri. Basi nani atafanya haya ikiwa kila Muislamu atakuwa maskini? Au ni vipi mtu atayafanya haya ikiwa hana mali? Dada zangu katika imani, pamoja na haya zenye kuamrisha, pamoja na aya zenye kuamrisha kutoa zaka katika Quran, kuna pia aya nyingine nyingi zinazowahimiza Waislamu kutafuta mali na riziki zao katika ardhi. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika Quran Surat Al-Mulk aya ya 15 kadhalika, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim. Huwa alladhi ja'ala lakumul arda dhalulan famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi. Yeye ndiye aliyeidhalilisha ardhi kwa ajili yenu, basi tembeeni katika pande zake zote na kuleni katika riziki zake. Na pia Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Quran Surat Al-Jum'a aya ya 10, anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, fa idha qudiyati s-salatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah, na itakapokwisha swala tawanyikeni katika ardhi na mtafute fadla za Allah subhanahu wa ta'ala. Dada zangu katika imani, haya pia yametiliwa mkazo na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwani alipokuwa kwani alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anapotoka msikitini anasema, Allahumma ighfir li dhunubi waftah li abwaba fadlik, yani ewe Mola nisamehe dhambi zangu na nifungulie milango ya fadla zako. Na kadhalika imepokewa kutoka kwa Ibni Umar radhiallahu anhu kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, la hasada illa fitnatain rajulu atahu Allahu malan fasallatahu ala halakihi fil haqq wa rajulun atahu Allahu alhikmata fahuwa yaqdi biha wa yuallimuha. Yani hakuna kuoneana wivu isipokuwa katika mambo mawili. Jambo la kwanza ni mtu aliyepewa mali na Allah subhanahu wa ta'ala kisha akaitumia yote katika njia ya haki, na pili ni mtu aliyepewa hikma, yani hikma hapa ni ilmu, na ni mtu yani aliyepewa hikma au ilmu.
na Allah subhanahu wa ta'ala, kisha akaitumia na akaifundisha. Dada zangu katika imani, hakika inafaa tujiulize sote, ni vipi Saidina Abubakar radhiallahu anhu aliweza kuliandaa na hudumia jeshi la Waislamu kwa hali na mali kama hakuwa tajiri? Au pia atupasa tujiulize, je, pale Saidina Uthman radhiallahu anhu, yani Uthman bin Affan radhiallahu anhu alipolilisha jeshi la Waislamu, alikuwa fakiri au alikuwa maskini? Jawabu ni kuwa hawa wote, Saidina Abubakar radhiallahu anhu na Saidina Uthman bin Affan radhiallahu anhu, wote walikuwa ni matajiri na walitumia mali zao katika njia za kupigania haki na kunyanyua bendera ya Uislamu na tauhid. Dada zangu katika imani, ni wajibu wetu kujua kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mwendeshaji wa mambo yote ya ulimwengu huu na riziki zetu zote ziko mikononi mwake, na pia humpa mtu utajiri, yani kumpa mtu utajiri ni katika maamuzi yake mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika Surat An-Najm aya ya 48, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa annahu huwa aghna wa aqna, na kwamba yeye ndiye atoae cha kutosheleza na cha kuweka. Dada zangu katika imani, yatupasa kujitahidi kutafuta mali kwa njia ya halali ili tujiepushe na umaskini. Na katika Uislamu kuna njia na sababu nyingi za kupata riziki na utajiri, na ni kama ifuatayo. Njia hizi ni kama ifuatayo. Njia ya kwanza ya namna ya kupata riziki katika njia halali ni yani kupitia uchamungu, kwa maana kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala kwa siri na kwa dhahiri ni jambo ambalo hufungua yani kila milango ya khairi. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratu Talaq aya ya 2 hadi ya 3, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib, na anayemwogopa Allah subhanahu wa ta'ala humtengenezea njia ya kuokoka na kila balaa na humruzuku kwa njia asiyoitarajia. Na anasema pia Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratu Talaq aya ya 4, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, waman yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra, na anayemwogopa Allah subhanahu wa ta'ala humfanyia mambo yake kuwa mepesi. Na anasema pia Allah subhanahu wa ta'ala katika Surat Al-A'raf aya ya 96, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, walau anna ahla alqura amanu wattaqaw lafatahna alayhim barakatin minas samaa lafatahna alayhim barakatin minas samaa wal ard walakin kadhabu faakhadhnahum bima kanu yaksibun. Na lau kama watu wa miji wangeliamini na kuogopa, kwa yakini tungeliwafungulia baraka za mbingu na ardhi, lakini walikadhibisha, nasi tukawapatiliza kwa sababu ya yale waliokuwa wakiyachuma. Dada zangu katika imani, ama njia ya pili ya kupata risk, ya kupata mali kwa njia halali au ya kuzidishiwa risk kwa njia halali ni kuomba msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na makosa yetu ya kila siku na kutubia kwake toba ya kweli, kama alivyofundisha hayo Nabii Nuh alayhi salam, alivyofundisha pale aliposema kuambia kaumu wake kama ilivyokuja katika Suratu Nuh aya ya 10 hadi ya 12, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursili samaa alaykum midrara ويمددكم بأموال Banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Nikawaambia, ombeni msamaha kwa Mola wenyu, hakika yeye ni mwingi wa msamaha. Atakuleteeni mawingu yanyeshayo mvua nyingi, na atakupeni mali na watoto, na atakupeni mabustani, na atakufanyieni mito. Dada zangu katika imani, ama njia ya tatu ya kuzidishiwa riziki ni kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kila neema aliyotuneemesha. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika Quran Surat Ibrahim aya ya 7, anasema Allah subhanahu wa ta'ala baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adhabi lashadid. Nakumbukeni alipotangaza Mola wenyu kuwa kama mkinishukuru nitawazidishieni, na kama mukikufuru basi jueni kuwa adhabu yangu ni kali sana. Dada zangu katika imani, tukumbuke pia kuwa pamoja na hayo, kutoa zaka na sadaka na kutumia mali katika mambo ya kheri nayo pia ni katika mambo yanayozidisha baraka katika mali na kufanya riziki kupatikana na kuongezeka kwa wepesi, kwani anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika Surat Saba aya ya 39, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wama anfaqtum min shay'in fahuwa yukhlifuhu wa huwa khairur raziqin, na chochote mtakachokitoa yeye atakilipa na yeye ni mbora wa wanaoruzuku. Dada zangu katika iman, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala, nitakomea hapo, na tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikie kwa hayo yote. Shukran jazila.